Niwapongeze sana mashirika yasiyokuwa ya serikali ambao wameona hili ni swala la msingi sana kulifanyia kazi, kuhakikisha kwamba tunachangia damu na kupeleka shukrani zao kwenye jamii, maana wameweza kupanda miti leo, tutachangia damu, lakini pia tutaweza kuona watoto yatima na kuweza kuwasaidia. Swala la uchangiaji wa damu ni swala la muhimu na la msingi sana. Tunafahamu tuna akina mama wajawazito ambao mama anapokuwa mjamzito tunasema lile ni kama ni fumbo, si ndio? Kwa sababu atakapoenda kujifungua hatuwezi kujua kama atahitaji damu ama la. Lakini kwa hiki ambacho wamekifanya leo hii ni jambo la msingi sana, kwa sababu mama atakapohitaji damu ni wakati ule ule. Tutakapochelewa kumpa damu, maanake tunaweza kumpoteza mama ama tunaweza kumpoteza mtoto. Lakini pia kuna ajali zinaweza zikatokea wakati wowote na yule mwathirika akahitaji ile damu kwa wakati ule. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba tunakuwa na damu na mazao ya damu wakati wote katika vituo vyetu. Unaweza kuwa una wataalamu wakafanya kila kitu, lakini kama hatuna damu itakuwa ni swala ambalo hatutaweza kumsaidia mama. Kwa hiyo ni wasihi sana wananchi wote, lakini tukiwepo na sisi pia waandishi wa habari tuchangie pia damu, si ndio jamani? Tuchangie damu ili tuokoe, maanake ukichangia wewe mmoja umeokoa watu wangapi? Umemuokoa mama pia umemuokoa na mtoto. Kwa hiyo ni tukio la muhimu sana, na niwasihi sana NGOs isiwe mwanzo tu wa kufanya hivi, tuwe mara kwa mara tunalifanya suala hili, kwa sababu kwa kweli wale wenzetu wa sanaa wamesema vizuri, hakuna kiwanda cha damu wala hakuna mahali unaweza kwenda kununua damu. Kwa hiyo damu lazima tutaitoa sisi wenyewe. Kwa hiyo niwasihi sana ndugu zangu, lakini niwapongeze pia Maendeleo ya Jamii na mnifikishie salamu zangu kwa Mheshimiwa Waziri kwa kuweza kuandaa tukio hili muhimu sana. Lakini pia nimpongeze mwenyekiti wa bodi kwa kuweza kulisimamia hili na kuwepo mpaka hapa dakika za mwisho. Lakini mganga mkuu wa mkoa nikupongeze sana sana sana, na salamu zangu nyingi zifikishe kwenye timu ya afya ya mkoa. Kwa kweli Dodoma sasa hivi inafanya vizuri sana kwenye uchangiaji wa damu, wanafanya vizuri. Malengo ilikuwa ni 100%, lakini wamevuka wameenda 110%. Ni jambo la kuwapongeza sana. Kwa hiyo tunaamini hizi changamoto ndogo ndogo hazitakuwepo wakati mama labda amejifungua ama watu watakao kuwa na uhitaji mkubwa wa damu kwa wakati wowote watapata hizi damu. Lakini ni wasihi pia wachangiaji wa damu, basi mtutolee huduma hizi. Mimi nikija kujitolea kwa wakati, si ndio jamani? Sio nasubiri masaa 3 hapa alafu unaniambia subiri kidogo bwana, tutakupa damu. Hapana, mimi nikija nimekuja kujitolea damu, basi nitoe damu kwa wakati huo huo na kuhakikisha kwamba nimepata ile huduma. Kwa hiyo mtupe hiyo elimu, lakini pia muwe mnatukumbusha mara kwa mara, maana mimi naweza nikachangia leo nikasubiri tukio lingine, kumbe naweza nikaenda kwenye hospitali au eneo lolote lile kwa ajili ya kwenda kuchangia damu.